العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الجسمانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وسلموا عليه. عد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لَّا يُحِبُّ ٱللَّهُ ٱلْجَهْرَ بِالسُّوءِ مِنَ الْقَوْلِ إِلَّا مَنْ ظُلِمَ وَكَانَ ٱللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا. إِن تُبْدُواٌ خَيْرًا أَوْ تُخْفُوهُ أَوْ تَعْفُواٌ عَنْ سُوءٍ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا. إِلَى آخِرِ الْآيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. لَا يُحِبُّ اللَّهُ, hapendi Mwenyezi Mungu. La yuhibbu Allah, hapendi Mwenyezi Mungu aljahara, wazi, bisui, kwa ubaya, minal qawli, kutokana na maneno. Qawli mufradi kwa maanahu jamu, manake Mwenyezi Mungu hapendi maneno ya sokuwa na maana, yaliyo mabaya, tena kwa kuyajihirisha, kuweka wazi. Ndio la yuhibbu Allah, hapendi Mwenyezi Mungu aljahara, kujihirisha. Kiswahili cha Kiarabu kujihirisha, hii ni Kiswahili cha Kiarabu, kujihirisha ni Kiswahili cha Kiarabu, sio kujihirisha. Maana yake kuweka wazi lile jambo. Bisui, kujihirisha nini? Bisui, ubaya. Minal qawli, kutoka na nini? Minal aqwali, maneno. Mafahamu eh? Maana kwamba Mwenyezi Mungu hapendi maneno yaliyo mabaya mabaya, yasiokuwa na maana, yasiompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, yasiokuwa mazuri, yale madhambi au yale aina yote ambayo kwamba sio yapenda Allah. Mwenyezi Mungu hapendi kuweka sawa na kuyazungumza sawa na kuweka wazi. Illa man dhulima, ila ule mwenye kudhulumiwa. Aye, mafahamu eh? Yeye ndo aweza kuweka wazi, mafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu hapendi maneno wazi kwa jahara, kuyazungumza maneno kama yale ambayo kwamba yasiokuwa na maana, yale mabaya, yasiokuwa mazuri, mafahamu. Kwamba Mwenyezi Mungu hapendi illa man dhulima, ila ule ambao kwamba alodhulumiwa katika ile mabaya, wale wayazungumza, kumzungumza huyu huyu kumzungumza huyu, maana yake huyu amedhulumiwa. Hapa mmenipata sio? Mwenyezi Mungu hapendi watu wazungumze kwa dhahiri mambo mabaya, mambo mazuri, mambo kwa mazuri, mambo ya madhambi, mambo ambayo kwamba isompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyaweka uwazi, kuyazungumza uwazi na kuyaeneza yale maneno, mafahamu eh? Illa man dhulima, ila kwa yule ambao kwamba alodhulumiwa, yeye anaweza kuweka wazi. Alodhulumiwa kutoka na hawa ambao kwamba wao walikuwa hawafai kuwaweka wazi yale mambo, Yale mambo yale yaliyo wazi wakawa wamuelezea huyu, kumfahamisha, kumwelezea huyu, kumtangazia huyu, ndio madhulima huyo, ndio ambapo kwamba amezodhulumiwa. Nafikiri tumefahamiana tafsiri hapo, tafsiri eh? Kumsema mtu manake ndio taksiri eh? Mwenyezi Mungu hapendi mtu ambaye kwamba kula maneno mwaweke wazi, kuyasema maneno yaliyo wazi masopenda Mwenyezi Mungu mkanena, ila yule ambaye kwamba amezudhulumia yeye anaweka kuyaweza kuweka wazi, akayasema kwa uwazi, sababu yeye ndo amesemwa mafomo kwa ubaya, yeye ndo amesemwa kwa ubaya. Sisi tumekatazwa kuyasema maneno mabaya au kumsema mtu kwa ubaya, ndio maana tafsiri. Tumefahamiana vizuri, ndio tumekatazwa sisi. Mafahamu hafai kumsema mtu, kumsengenya, kumnena, kumvunja cheo chake, kumtangaza ni mbaya, mafahamu idhaa yoyote, kumuudhi aina yoyote mtu haifai, mafahamu kumtangaza, ila mandhulima, ule ambao kwamba yeye amezodhulumiwa, amesengenywa, basi yeye yuko tayari, amepewa ruhusa na yeye arudishe, amesengenya na yeye aseme wazi, sababu amedhulumiwa yeye. Sababu nuzuli, sababu ya kuchoka aya hii ni la yuhibbu Allahu jahra min alqawli. Yasemekana kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar na ashabi, baadhi ya ashabi, akaja mtu akaingia Sayyidina Abubakar pale pale kumsema pale pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abubakar wa Nabii hadhir, ule kawaendelea kumzungumza Sayyidina Abubakar, kumweleza Sayyidina Abubakar ubaya wake, uovu wake, huyu ni huyu, ni huyu hivi, ni huyu ni hivi. Fasakata anhu mirara, Sayyidina Abubakar akawa amenyamaa kimya, muda endelea. Thumma baada hapo, thumma radda alayhi, pale pale naye Sayyidina Abubakar akachoka, akaona hapa kunyamaza tena haifai, akamrudishia naye maneno. Faqama an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, vipi unaondoka? Huyu amenitukana, mafahamu eh? Na wewe hukusema chochote ya Rasulullah, ameniambia maneno mabaya, amenitangazia mbele za watu maneno kama haya, na mimi nimenyamaza, fahamu. Lakini nilipomrudi wewe umeinuka kwa nini ya Rasulullah? Faqala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna malikan, alikuwa kuna malika, malaika hapa kana yujibu anka, na kujibia wewe. Hapa kulikuwa kuna malaika amekaa, wewe mwenyewe hujui, lakini anakujibia wewe. Walipomrudisha wewe, basi ule malaika naye aliondoka, akasema sina cha kumtetea huyo. Kumbe anaweza kujitetea mwenyewe. Wajaa shetani, ndio akaja shetani akakuvuruga vuruga wewe, ndio ukatoa maneno unayo ukamrudisha. Nafsi la yuhibbu Allah. Tumefahamiana vizuri eh? La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl, Mwenyezi Mungu hapendi kuweka wazi mtu mabaya, min alqawli, min alaqwali, maneno, kwa kumsengenya mtu, mafahamu, kwa kumvunda cheo mtu, kwa kumchezea mtu, kwa kumfanya shere mtu, kwa kumsengenya mtu, kwa kumtilia fitna mtu, mafahamu, au kumuudhi mtu, mfahamu, kama na magenge kazi yenu kumsema mtu fulani, fahamu wadhihin. La khaira fi kathiri min najwahum, hakuna khairi katika wingi katika kuzungumza kwao, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnasi. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kama mkizungumza zungumza nyinyi, fala tatanajau bil ithmi wal udwan, msizungumze mambo ya kimadhambi madhambi, mambo ambayo kwamba mafahamu ya uadui wadui, mambo ambayo kwamba isiyompenda mtu, au mambo ambayo kwamba ya kuwasema watu, kuwazungumza watu, kuwaudhi watu katika ile maneno wadwan, wa maasiyati rasul, na kumuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kutufundisha sisi tunataka tuwe Na maneno mazuri sisi kwa sisi tuambiane maneno mazuri, tusimundiane heshima. Kila mmoja tumweke katika daraja zake, anzilu nasa manazilahum, tuweke watu katika daraja zao. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kullu muslimin ala almuslimi, kula muislamu yule muislamu mwenzake, haramu damuhu, ni haramu damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na cheo chake. Mafahamu eh? Mtume Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi hii. Fa inna bainahum bidhikri aluyubi wasayiat, kutaja maibu ya watu na madhambi ya watu na kumsengenya mtu na kumsema mtu, Mwenyezi Mungu hataki katika kama hiyo. Mafahamu? Tuzungumzeni maneno mazuri. Mafahamu? Hafai nini, ila kuna njia unaweza wewe ukajihirisha, mafahamu, na ukaika wazi. Mfano, mtu atakwenda kuoa, si lazima tumtafute, sio tumwangalie. Idha atakum man tardhuna khuluquhu wa dinahu fazawiju, ataka kuailia nini, mkubali dini yake, mafahamu, na tabia zake, muozesheni. Sasa kwamba lazima kwanza yule tumtafishe, tufanye ujasusi, mafahamu, wadhihini, tutume watu waonaje yule mtu, mafahamu, ule bwana ni kadhaa ni kadhaa, pale inafaa kwa sababu ya njia mzuri, mafahamu, sababu ile mtangamano hapo umejahari bisui bila kauli, umejihirisha kwa uovu wa neno, kuambia maneno mabaya kwamba huyu hafai, huyu hana tabia mzuri, sio akaingia hapa, ile umepewa ruhusa, mafahamu. Au kama mtu ni mbaya na kweli atakuja kukudhuru, akamtu kaja kukushauri, una vipi katika kazi ule wamuonaje wewe, mafahamu, maana yake nataka kumbeba kwenye kazi, mafahamu. Pale uweza kumweleza wazi ule bwana, tajaharu lahu, kumjahirishia kwamba huyu bwana ni mtu kadha, ni mtu kadha, ni mtu kadha, ni mtu kadha. Wala tajaharu bisui min alqawli, mafahamu, illa man dhulima, lakini man dhalamahu dhalimun, mwenye kumdhulumu dhalimun, fajahara bishakwa, akajahirisha kwa kushtaki, min dhulmihi, kwa dhulmu zake, mfahamu wadhihin, basi uweza au kwa kumuonesha na vitendo, mafahamu, unaweza. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia Rasulullah, jirani yangu mmoja ananiudhi sana mimi. Ameshamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni madhara. Sasa pale madhara unaweza kuzungumza pasi na sababu yote, kumsengenya mtu, kumsema mtu, haifai, mfahamu eh? Lakini kwa njia ya mfahamu sababu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jirani aniudhi, akamwambia toa vyombo vyako nyumbani kwako, vitoe nyumbani kwako vyombo. Ule bwana akaenda akavitoa vile vyombo, kula apitao namuuliza ule, vipi bwana? Mfahamu eh? Mfahamu eh? Ni fulani ameniudhi. Mwenyezi Mungu mwenye kumlaani yeye. Sasa ile ni jambo linalokupelekea pengine mtu wakakulani, mfahamu eh? Na huyu mwenye kudhulumiwa pia ana uwezo wa kuwapiza swa, amepewa ruhusa. Da'watul madhlum, ulinganifu wa madhlumu, mwenye kudhulumiwa ana uwezo wa kushtaki na ana uwezo wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamana vizuri eh? Illa man dhulima, ila mwenye kudhulumu. Mfahamu? Kwa sababu hii kumsema sema mtu na kumwendesha mtu ni kitu ambacho kwamba chenye kuvuta uadui, kisa sio wenye kuleta utesi na sisi kwamba tushikamane, tuwe na mujtamai wahida, lakini ukiwa na bughdha kama hizi ni kutufanya sote tuwe mbanga mbanga mbali mbali na Uislamu. Wataka watu wawe ni wuhda wa kusemana semana, mafahamu, na kuzungumziana bwana kwamba ni kitu ambacho kwamba chatuaita sisi tafriki, ikatupambanua tukawa ni watu mbalimbali, na Uislamu wataka tuwe pamoja batini. Illa man dhulima, ila mwenye kudhulumiwa, basi yule pale kwake anyajahara, ajihirishe bikalimati sui fi dhalimihi, kilma cha ubaya kwa ule alomdhulumu na kumwambia, mafahamu, wewe umenidhulumu, mafahamu, wewe umenifanya kadha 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 kadha, Au kama ni jambo ambalo kwamba la kushtaki, pia uweze kwenda kushtaki, mafahamu, huyu amenifanyia kadha kadha kadha. Au kama ni jambo la kwenda kwenye mahakama, usisite, bali ni jambo ambalo kwamba lenye kudhuru, ulipeke mpaka mahakamani. Nafikiri tumefahamiana eh? Na lazima mafahamu tumnusuru na ule dhalim, tukijua ule madhulumu, na lazima na sisi tuweze kumnusuru ule madhulumu tukijua, mafahamu kama tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhuluman, amedhulumiwa, najua na amedhulumiwa na mwenzake kwa kumnyang'anya mali au kwa kumwambia maneno machafu au kwa nini, ni lazima usimame. Ikiwa na wewe una uwezo wa kumtetea, ni lazima usimame umnusuru. Mafahamu, unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa, lazima umnusuru. Kumdhulumu amedhulumiwa, wadhani arudishiwe haki yake, na alodhulumu anyang'anywe ile haki, arudishiwe yule ambaye kwamba alodhulumiwa. Mafahamu? Na lazima idha habat ummati, ukiogopa ummati wangu, antakula, kusema lidhalimi, kumwambia dhalim, ya dhalim, wewe ni dhalim, na ni kweli amedhulumu haki, wakanyamaza kimya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia wakad tuuddia minhu, limeshaagwa hilo umma, imeshaagwa umma, na maana ni karibia alal halaki, kuangamia umma kama huu. Wa kana Allahu samian alima, uwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samian, ni mjuzi kwamba kwa yote hayo muyasemao ya mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyasikia. Aliman, tena mjuzi, mfahamu, kwa yule mwenye kudhulumiwa na yule mwenye kudhulumu. Haki ni nani? Mwenye haki kweli ni nani? Idh la yakhfa alayhi, akipotei kitu kwa kichote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na maneno yao na matendo yao wala nia zao, Mwenyezi Mungu azijua, hakipotei chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In tubdu khairan, ndio in tubdu khairan, mkidhihirisha khairi yoyote, khairan yoyote mkaidhihirisha. Tafsiri tumepata uzuri nyuma. In tubdu khairan, mkidhihirisha khairan, khairi yoyote mweka wazi, mkaidhihirisha mkaiweka wazi, au tukhfuhu, au mkaificha ile khairi, au taafu, au mukasamehe, an suin, na uovu umezofanyiwa, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana uwe afuwan, ni mwenye kusamehe, qadiran, tena ni muweza kwa jambo lolote, kwa kumsamehe mtu na kutomsamehe mtu. Fahamu, ni afuwan tena qadiran, ni muweza kwa kule kumsamehe mtu na kule kutomsamehe mtu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza tena, intubudu khairan, mkidhihirisha hiyo khairi badala ya kudhihirisha ubaya. Mafahamu, badala ya kudhihirisha ubaya, kinyume chake mkadhihirisha khairi kwa kuwafanyia wale ambao kwamba wanafaa kuwafanyia. Baada ya kwanza udhulma, ukampa mtu haki yake. Mafahamu, ndio maana khairi hiyo. Na kule kudhihirisha ile khairi, ima ni kwa dhahiri au ni kwa siri. Mfano, kwa kumdhulumu ule mtu, ukamwamkua mtu, bwana, kweli mimi nilikusema hivi hivi hivi, mimi nilikufanyia hivi hivi, mimi nilikudhulumu hivi hivi, au mbele za watu ukasema intubudu khairan, au ukadhihirisha khairi mbele za watu, mimi bwana kweli nimekubali bwana kwamba huyu nimemdhulumu, kwamba nimemsema vibaya, mafahamu, nimemsengenya vibaya, nimemvunjia heshima yake, nimemchukulia chake.
Imma wa in tubdu khairan, mafahamu eh? Badala ya dhulma ukafanya ni khairan, in tubdu khairan, ukidhihirisha ile khairi, au tukhfuhu, fahamu, au mkaisita. Manake hapa wengine kasema in tubdu khairan ay as-sadaqat, wakafasiri hivi, mafahamu eh? Ukidhihirisha khairi kwa maana ya as-sadaqati au as-salawati au az-zakawati, mukadhihirisha mukaswali kwa wazi, in tubdu khairan mina sadaqati wa mina salawati wa mina zakati, mafahamu, mukadhihirisha mukafanya yale kwa dhahiri, kwa uwazi, kama hivi kuswali kwa jamaa, sote kwa uwazi umeswali wewe, fahamu. Ibdaul khairi, kule ukifanya kwa dhahiri, kwa uwazi, hasanun ni uzuri, lakini liman ammara qalbahu, kwa ule ambao kwamba amezoamirisha moyo wake akawa na ikhlasi. Fahamu, kama tuzungumza jana, usije kwa swali mbele za watu kwa kuionyesha watu, mafahamu eh? Wadhihini, lakini ukaswali kwa moyo wako una ikhlasi lillahi ta'ala, ta'mir qalbika, umeuamirisha moyo wako bil imani wal ikhlasi, kwa imani na ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza imani ni ile kuamini ulifanyalo ndilo la imani, ulifanyalo ndilo, uliamini ndilo hili, mafahamu, nitakavyo kulifanya, kisha nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na swali ndio amri nimeamrishwa na Mungu, ndio imani hiyo, na mimi natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Imanika billahi, imanika kwanza ya kwa kule kukuamrisha wewe, kule kukuamrisha wewe ni imani kwamba Mungu ameniamrisha mimi ni swali, kisha umfanye ikhlasi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuwa wewe Mungu ameniamrisha kuswali, lakini ukawa wewe unaswalia mengine, mafahamu hapa imani umko, lakini ikhlasi hakuna, mafahamu. Tumefahamiana vizuri eh? Na yote mawili lazima yapatikane, imani na ikhlas. Ikikosekana mmoja wapo hakutimii. Umemfanyia Mungu lakini huna imani na Mungu, utakubaliwa wapi? Na wewe huna imani na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakubali kitendo cha mtu ambaye kama simwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kafanya imana billah kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukafanya kwa lengo fulani, si la kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eh? Au ukafanya kwa lengo ili kuwavuta watu, mfano ukatoa zaka dhahiri, lengo lako ili kuwavuta na wengine, ili pate wengine waone, wapate na targhibi ya kulifanya jambo kama lile. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Ha? Ukafanya kwa dhahiri lile jambo, lakini kwa njia targhibi nas, kuwaraghibisha watu, kuwavuta watu au kuwazundusha watu. Lile jambo mimi nafanya ili kwa Mungu, lakini na mimi nifanye ili watu na wao waje walikifanya hili jambo la kheri, mfahamu? Au kawa mvuto kwako wewe, ukihudhuria wewe ndani ya msikiti huja watu wengi wakawarahibika kwa sababu yako wewe, umfanye intubudu khairan, mafahamu? Tumeelewana masala. Wa ikhfa'u au tukhfu, au ukaificha kwa njia yoyote, ukaifanya ile amali kwa dhahiri, tumefahamiana vizuri, kwa malengo kwa Allah, kwamba moyo wako hautoteteleka, au kwa kufanya kuwarakibisha watu, kuwavuta watu, wakiniona na mimi nenda msikitini, kuna watu fulani watakuja msikitini, umefahamu? Madhani, au ukafanya mambo kuwavuta watu wakaja pale msikitini. Kama namna hiyo tumetengeneza msikiti nzuri, leo tumevutwa watu, tunakuja watu katika msikiti waona raha. Leo tunaona raha, tunaona mvuto wa hewa mzuri huko, mafahamu, hakuna joto, mafahamu, msikiti mzuri wenye umekupendeza. Ikhlasa lillah wa targhiba linnas. Na pengine huyu amefanya awaraghibishe na matajiri nao, haya bismillahir rahmanir rahim, ili nao wafanye mfano kama wake yeye, mafahamu eh? Wa ikhfa'u alkhairi au tukhfuhu, au mukaificha ila ile khairi, mafahamu eh? Lakini wakati mwingine ile khairi ukificha ni afdal, ni bora zaidi, mafahamu. In khifa, lakini akiogopea, ikiwa moyo wake hauna taamiri sana, Akiogopea nitakuwa na ria ria mimi, mafahamu eh? Kwanza yani nikiswali kule pengine afadhali ni niswali peke yangu. Kuna wengine hawaendi misikitini mafahamu eh? Kwa nia, kwa nyoyo zao pengine, mafahamu eh? Lakini ukiswali peke yako, ukiswali nyumbani, basi unasoma Suratul Baqara, mafahamu eh? Lakini kuja hapa kul huwallahu, sipate, afadhali nisome kule nipate kusoma sura. Lakini sio nyumbani unasoma kul huwallahu, ukija hapa ukitusalisha amma yatasaluna au tabaraka mpaka mwisho, mpaka tumechoka kusimama, mafahamu eh? Lakini nyumbani kiswali kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq na subhana rabbiyal a'la moja, subhana rabbiyal azim wa hamdi, sami Allahu liman hamida, rabbana Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la wa hamdi, Allahu rabbi ighfirli, Allahu akbar, subhana. Lakini ukija hapa na shingo meyaka na sauti na toa sauti ile ya Abdul Basit katika mimbari au katika nini hapa, hii ni ria. Sasa ufai wewe kuswalisha, ufai wewe kuswali hapa, nenda nyumbani ukaswali peke yako, ikiwa moyo wako utakuwa hivi. Tumefahamiana vizuri eh? Hapo huwa natumanina vizuri nyumbani kwako. Basi ule mwenye kufanya haraka na suu amalihi fil baiti akaifanya huku mrefu, basi ni hoyo ni ria. Mfahamu, hiyo ni ria. Tumefahamiana msala. Mimi nilikuwa na siku moja nikaswali Kichangani, nilikuwa na safari kwenda pahala alfajiri. Allahu akbar, nilivunja swala nikaswali peke yangu, Mungu atanisamehe. Mafahamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika kuswalisha tuchunge bwana dhawil haja, mafahamu eh? Wenye haja. Wengine mtu amepita hapa na haja shekhe, enda zake wapi huko, kuangalia madukani huko, amepita hapa swali bwana, mafahamu. Wengine wana sukari siku hizi bwana, mafahamu eh? Kusimama wengine utetemeka miguu bwana, mafahamu eh? Tumefahamiana sala eh? Mansuri, utupigie Suratul Baqara hapa tutakufa la mbali. Ule mmoja alipita katika msikiti akamsikia imamu anasoma Suratul Baqara, alifunga swala akasoma alhamdulillah, kamwona ameingia bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dhalika, anaenda tu anaenda tu mpaka mwisho alivunja swala. Siku ya pili akamsikia imamu anasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi fil, akasema jana ni ng'ombe, hiyo tembo takuwa vipi? Si swali tena. Aliona ile fili ni ndogo, basi mambo yake atakuwa tembo atakuwa makubwa zaidi kwa Bakara. Ile jana ni Bakara mpaka nikakata, leo ni Suratul Fili leo, tanisamehe. In tubdu khairana au tukhfuhu au ta'fu an su'in, au mukasamehe na baya lile umbo kwamba umezofanyiwa. Tumefahamiana vizuri, Mwenyezi Mungu akufanyia na wewe ukamsamehe. Faman i'tada fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Mfahamu? Mwenye kufanyia mfanyie naye kama vile vile, sio wama jazaa'ul ihsan illa al-ihsan wama jazaa'ul isaa illa al-ihsan. Mafahamu eh? Wakati kama tudinu tudanu, ukakataza wewe. Nafahamu eh? Alokufanya jambo na wewe mfanyie, alikufanyia ubaya na wewe mfanyie ubaya, lakini usizidishe katika ubaya, itakurudia mwenyewe. Ile lile uliomfanyia mwenzako alokufanyia, na wewe mjibu lile lile alokufanyia wewe. Hujakataza kumjibu mtu, mafahamu? Hujakataza kumtenda mtu alokutenda wewe na wewe ukalijibu lile baya, hujakataza kabisa. Lakini wa in au ta'fu an su'in wal afu, mafahamu, au kasamehe, mafahamu, alokufanya ule mandhulima ule, ukadhulumiwa, ukasengenywa, ukasemwa, mafahamu, ukafanywa ujauri, ukavunjiwa cheo chako, mafahamu, ukapokonywa mali yako, ala dhalika, mafahamu, basi na wewe jibu. Lakini ukisamehe ni bora, mafahamu. Wa in ta'fu basi fa huwa khairun, walwafu min afdalil amali, na kusamehe ni katika miongoni mabora za amali njema, kama alisema wa aslaha, mwenye kusamehe Na akajitengeneza mambo yake mazuri, fa ajruhu ala Allah, thawabu zake ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafhumu? Wala man sabara wa ghafara, mwenye kusubiri katika ile dhulma aliyodhulumiwa, mafahamu, wa ghafara, na akasamehe, Mwenyezi Mungu anasema inna dhalika la min azmi al-umur, hayo ni katika mambo yaliyo makubwa sana, mafahamu, hayo yaliyo makuu ni katika daraja kuu, ukawa namna hiyo, mafahamu, ukatendwa, hujakataza kurudisha habibi, mafahamu, hujakataza kurudisha, mafahamu, ala kutenda mtende, lakini ukisamehe ni bora zaidi, ni katika miongoni mwa husnul akhlaqi, tabia njema, mafahamu, aliotumilizwa nazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kutimiza makarim al-akhlaq, mafahamu, tabia njema. Wa aktharu ma yudkhilu al-janna, mafahamu, taqwa Allah wa husnul khutub, mafahamu, wa husnul khuluq. Wingi wenye kutia watu peponi ni kumcha Mungu na kuwa na tabia njema. Na miongoni mwa tabia njema ni kujifundisha sana kusamehe samehe sana. Ni katika miongoni mwa tabia njema kuwa na tabia za kusamehe. Afdalu fadhaili an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman dhalamaka. Katika miongoni mwa bora wa mambo bora ni kumpa asokupa na kumuunga akokatao na kumsamehe ambao kwamba alo tasfaha man dhalamaka, alo kudhulumu. Mafahama, mwenye kuficha hasira zake baada ya kutendwa ile damu, tendo la kudhulumiwa, akaficha ndani ya moyo wake, akasimama sawa sawa, na yeye ana uwezo la kuweza kulijibu lile tatizo au ule ubaya aliofanyiwa, lakini yeye hakusipita kabisa jambo kama hilo. Mala Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu mjaza moyo wake amnan wa imana. Mafahamu? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la shay'un akthal, la shay'un athqal, hakuna jambo lililo zito sana minal mizan, katika mizani yako siku ya Kiyama, min husnil khuluq, kuliko tabia njema. Mafahamu? Na siku ya Kiyama watanadiwa na kulinganiwa wale waliokuwa wana uungi na tabia za kusamehe, waambiwe wako wapi wale ambao kwamba walikuwa walikiwasamehe wendani wao ulimwenguni, leo waingie peponi bighairi hisab. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atupe nasi, lakini masamaha mengine ni mazito, eh? Lakini Mungu atupe tabia hiyo za kuweza kusamehe samehe. Siku ya Kiyama wafahamu watalinganiwa, wako wapi wale walikuwa wakisamehe samehe sana mambo yao? Basi inshallah, Mwenyezi Mungu ndio yao, inshallah nimemsamehe. Fahamu? Na wewe ukimsamehe mtu na Mungu naye ukusamehe. Fahamu? Hutaki kusamehewa. Ukimsamehe mtu na yeye utasamehewa. Kisha siku ya Kiyama utatiwa peponi pasi na hisabu. Kuna mlolongo wa hesabiwa shekhe, mafahamu? Sasa wewe utapita pasi na kuhesabiwa, hutaki kupita peponi pasi na kuhesabiwa, mafahamu? Sasa Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah taala. Naam, basi Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kana uwe afuwan, ni mwenye kusamehe tena qadiran, mafahamu? Na ikiwa ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, wewe ni aula zaidi ya kusamehe kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Yeye Mwenyezi Mungu anasamehe pamoja na kwamba ana uwezo wa kutesa. Wadhihin, ana uwezo wa kutesa, lakini ana njia ya kusamehe Mwenyezi Mungu. Je, wewe ambao kwamba dhaifu, mnyonge, kwani usimsamehe mwenzako? Mola wako wewe aliyokuumba wewe kana kusamehe wewe ukimtenda yeye. Kwa hiyo nawe kwani ukitendwa na mwenzako usisamehe? Mafahamu? Ukafuata tabia ya Mwenyezi Mungu, takhallaqa bi akhlaqillah, jipambe na tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Katika zile sifa nzuri za Mwenyezi Mungu nawe jipambe.
Allahu Karim, na wewe utakuwa karim. Allahu Rahim, na wewe utakuwa rahim. Allahu Ghafur, na wewe utakuwa na ghafur. Allahu Afu, na wewe utakuwa na afu. Takhallaq bi akhlaqillah, jipambe katika tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu? Innal ladhina, tayari tuko tayari eh? Saa tayari saa 11 tayari ha? Bago bado kitu kisicho ikhtilafu, ila hisabu sikuiona kama ina ikhtilafu. Elimu ya hisabu sijaiona kama ina ikhtilafu, lakini kila elimu ina ikhtilafu. Ila hisabu hakuna usema tatu wakisema ni nne katika wanazuoni. Ule ukisema tatu, sio tatu, hii ni nne. Tatu ni tatu kwa wote, nne ni nne kwa wote. Lakini ila fununi zingine watu wamekhtalifiana, mafahamu hii mekhtalifiana, ila hisabu hakuna ikhtilafu. Innal ladhina yakfuruna, hakika wale ambao kwamba wanakanusha, billahi, kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, na kukanusha mitume yake, mafahamu. Wayuriduna, na wataka kufanya hilo, an yufarriqu, kupambanua wao, kupambanua nini? Baina Allahi wa rusulihi, baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake. Wayakuluna, na wakati huo waseme nu'minu biba'dhin, na wakati huo wanasema nu'minu biba'dhin, tunaamini baadhi ya mitume, wanakfuru biba'dhin, na tunakanusha baadhi ya mitume. Wayuridu, na wataka, wayuriduna, na wataka, an yattakhidhu, wama kuchukua na kwenda, bena dhalika, bena hilo walilofanya, sabila, wapate njia, mafahamu wadhen, wapate njia ya kutolea hoja. Wayuriduna, na wataka, an yattakhidhu, kuchukua kwenda nalo, bena dhalika, bena hilo jambo la hilo tafiriki walio takfiri billah wa tafiriki llahi maana rasulihi, mafahamu sabila, hiyo ndio njia yao ya kwenda ya kutolea hoja na kufaulu kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina yakfuruna biayati llah, wale ambao kwamba wakanushao aya za Mwenyezi Mungu, au ni maana wakanushao Qur'ani, au ni maana wakanushao zile dalaili za Mwenyezi Mungu za kuonesha Mwenyezi Mungu dalili zake, mafahamu, wakakanusha. Na kukanusha ni aina mbili, kuna kufrun haqiqi wa kufrun majazi. Kuna ukafiri wa hakika na ukafiri wa kuwazima, majazi, sio ya hakika. Majazi ni kuwazima kitu, kukipa sio fasiri yake. Wenye lugha wanakwambia majazi ni kukifasiri kitu sio hakika yake kile kitu, tafsiri yake, lakini kuna dalili fulani. Mafahamu? Kafara hapa ya kwanza ni ule aliyomkanusha Mungu, ndio kafara ya kwanza. Mafahamu? Wazi, akamkanusha Mungu na zilifungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu Ta'ala. Kufri ya pili ni kufri ya neema, kukanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alisema Mwenyezi Mungu katika aya, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Hapa kufri hapa si kumkanusha Mungu, kufri hapa ni kukanusha neema za Mungu. Sijui mnaelewa vizuri eh? Kuna kufri ya kumkanusha yeye Mungu mwenyewe kwamba hakuna Mungu, mafahamu ni natural, mafahamu. Kufri ya pili ni kukanusha zile neema alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kukanusha hivi ni nini? Sio kusema kwamba hizi neema hakunipa Mungu, astaghfirullah. Ni kwamba unazitumia zile neema alokupa Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo kwamba asotaka Mwenyezi Mungu. Hapo wewe umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, Mungu akakupa mali, ukawa mali yake unachezea kwenye makamari, mafahamu, Umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unatumia riba. Mungu amekupa, lakini umeingia katika kwenda maneno ambayo kwamba asotaka Mwenyezi Mungu. Wewe pale umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ukiyatumia katika mambo yasiokuwa na maana. Unafahamu? Kama watu wakiingia mpirani ukatoa milioni 200 500 waangalie mpira, inna lillahi wa inna ilaihi. Pale umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sipo papa alikwambia Mwenyezi Mungu pale, ingawa mpira hakuna kanushao, mpira ni katika riadhat, mfahamu. Uislamu unautaka, mfahamu, wazi, hakuna kuonesha. Uislamu unataka riadhati, mfahamu, tucheze mpira, mfahamu. Mimi nimecheza mpira pia namba 5 nikiwa, mfahamu. Mfahamu, mimi nimecheza mpira nikiwa namba 5, walikuwa hupiti kabisa wewe, mfahamu. Na wakati wetu tulikuwa tukitia suruali mpaka hapa, tukitia na kuchomekea ndani hapa, unafahamu tulikuwa. Kwa hivyo ni katika riadhati mpira, ni mazoezi mazuri, lakini sio mpira wetu wa kupigana huo, wa kupigana, kutusiana, kutukanana, mafahamu eh? Hakuna hiyo, mafahamu eh? Tumefanya. Mtume pia alikuwa na riadhati, alifanya umereka tu. Unajua mtume alifanya umereka, alikuwa hodari umereka. Umereka ni ule kupigana kwa kuangusha hivi. Amafahamu, mtume alikuwa nayo hiyo. Mtume alikuwa nayo hivyo kabisa, alikuwa nayo umereka. Mtume alikuwa hodari sana umereka. Mtume alikuwa hodari sana umereka. Unafahamu? Sayyidina Ali alikuwa hodari sana kwenda mbio. Alikuwa katika sahaba hakuna mmoja ampatao Sayyidina Ali kwa kwenda mbio. Alikuwa akienda mbio sana, mafahamu eh? Sisi tunaona ni wazungu, kumbe kwa mtume. Unafahamu? Sasa ndio hili zile ilmu zinapotea, afkar tunatiwa, mafahamu, kwa sababu hatuko kwenye msingi. Tukipotoka kwenye msingi tukaenda kwenye furui tu, tukawa huko hatujui msingi, ndio kila kitu wazungu. Tumefahamiana vizuri? Wazi. Mereka ni mzungu, kwenda mbio ni mzungu, sijui nani. Kumbe tangu wakati wa sahaba watu walikenda mbio wakishindana. Sayyidina Ali alikuwa hodari sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindana na Sayyidatina Aisha mke wake, atwende mbio mimi naye, wakaenda mbio. Mfahamu Sayyidatina Aisha akamshinda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamchezea sana, kawa mwambie huyo nimekushinda bila ukarabia, lakini ngobelesha. Siku kaa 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 kaa, siku hiyo akaenda tena mbio, Mtume akamshinda. Akawa Sayyidatina Aisha kidogo kijana kidogo kawa analia, mfahamu, akamsilie wewe mara ile umenishinda na mimi mara hii nimeshinda. Mfahamu eh? Tumefahamu sasa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukazitumia pale pahala ambapo kwamba sopotaka. Hapa tutakoma insha Allah, na si hatutaki tupite na saa 11, sababu kuna wengine wakaa mbali Tabata wapi, mafahamu, na wao wanataka kusikiliza darasa. Tukiliweka mpaka saa 12, Allahu akbar, si vizuri. Tuchunge na watu eh. Tutaonana kesho, tutaanza aya yetu, mafahamu hii tuliweka sasa insha Allah. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi